Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 31, somo lisemalo tutarithi vitu vyote. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa nguvu ulizotupatia na kutuamsha salama. Jina lako litukuzwe. Tunapoenda kusoma neno lako, kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu. Amen. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Ufunuo 21 mstari wa 7. Ili kuweza kurithi vitu vyote, lazima tuipinge na kuishinda dhambi. Tunaweza kuwa na furaha katika Bwana ikiwa tutazitunza amri zake. Ikiwa tuna wenyeji wetu mbinguni kwa kweli na nafasi kwa urithi usio na ukomo, utajiri wa milele, basi tunayo ile imani itendayo kazi kwa upendo na kutakasa nafsi. Tu wanafamilia wa familia ya mbinguni, wana wa mfalme wa mbinguni, warithi wa Mungu na warithi pamoja na Bwana Yesu. Wakati wa kuja kwake tutakuwa na taji ya uzima isiyochujuka. Mfalme wa mbinguni angetaka wewe umiliki na ufurahie yote yanayoweza kuadilisha, kukuza na kuinua nafsi yako na kukufanya ufae kukaa na yeye milele. Uwepo wako ukiwiana na uzima wa Mungu. Maisha yajayo ni taraja lililoje, yanavutia jinsi gani! Upendo wa Mungu unaonyeshwa kwa mwanadamu kwa upana, kwa kina na pasipo kipimo jinsi gani! Fursa walizopewa watoto wa Mungu hazina kikomo. Unganishwa na Yesu Kristo ambaye katika ulimwengu wote wa mbingu na ulimwengu ambao haujaanguka anaabudiwa na kila moyo na sifa zake zinaimbwa kwa kila ulimi. Kuwa watoto wa Mungu, kubeba jina lake, kuwa mshiriki wa familia ya kifalme, kuwekwa chini ya bendera ya Mfalme Imanueli, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mwana wa Mungu ndiye mrithi wa vitu vyote, na utawala na utukufu wa falme za dunia hii zilitolewa kwake. Kama ilivyokuwa Yesu duniani, ndivyo walivyo wafuasi wake. Ni wana wa Mungu na warithi pamoja na Yesu.
Na ufalme na mamlaka ni vyao. Mahali pa ulimwenguni atakupatia wewe kwa ajili ya maisha ya utii ufalme chini ya mbingu zote. Atakupa uzito wa utukufu wa milele na maisha ambayo ni ya kudumu hata milele. Huu ndo mwisho wa somo lisemalo tutarisi vitu vyote. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa somo hili zuri la asubuhi ya leo, kwa ahadi tele ambazo umetupatia ya kwamba umetuandalia mahali ambapo tutarisi maisha yetu yote. Baba, hebu neno hili likakae mioyoni mwetu. Ni katika jina la Yesu, amen.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.